I'm very sure next season Chelsea ingeshikika. But now wamefuta coach, wameleta Enzo Maresca. Aluta continues. Chelsea mtafungwa kufungwa.
I'm surprised how you've been given time by Wanyama to talk all that without interjecting.
Unajua saa zingine
Sinaongea fact.
Wanyama, why are you this
unaangalianga tu,
Naongea fact.
humble?
saa zingine unaangalianga kama viongozi wa Kenya, top leaders wa Kenya.
Naongea fact. Naongea fact. Mambo ya kunionyesha kidole hapana. Wewe ndio unaanzanga.
Nitamalizia.
Okay. Hello tena, karibu sana kwa Pre-Season Talk ndani ya Football Fans Clan. Kwa meza yangu leo nimepatana na watu wawili walikula kichapo jana. Jana ama ni leo?
Ni leo, ni leo.
Ilianza jana ikaisha leo.
Ni leo. Ilianza ni leo tu, ilianza saa 9 ikaisha. Ilianza leo.
Nikiwa
Sasa unaongea ni kama ilianza jana ikaisha leo. Hukusoma mistake ya jana ukatengeneza yako ya leo.
Na leo mna makasiriko.
Sasa yeye ana correct makosa na haja correct kwa uwanja.
Usijali, it's only pre-season. Eh? Ikiwa Mr. Wanyama aka Moresca and then Marindi.
Yes.
AKA kichwa kubwa.
Ndio huyo kabisa.
Okay, mimi ni host wako wa kawaida Hernandez Ronald Zola. So Chelsea ikaona Pochettino atoshi mboga, wakaleta mzee kipara mwenyewe, wakikuwa wanatafuta, waliona watu kama kina Guardiola, Ten Hag, ule wa Liverpool, the new Liverpool coach pia ni kipara. So I think ni kama walikuwa wanaenda na trend, ilibidi watafute pia kipara yao Moresca.
Wana compete vibaya.
Against Celtic. Celtic ilikuwa inakaa kama Real Madrid. Wanyama atatuambia what went wrong. And then there's a team here wenye ni kama tuliambiwa to prepare dowry, lakini tuka hold on. But as things stands, ilibidi tufungue WhatsApp group. Hii dowry lazima tutachanga. Mtu alipigwa home last season, akapigwa away na amepigwa very far away from home. That is Mr.
From home.
Marindi. Arsenal tukubali tu ni ndoa.
Unajua watu husahau haraka sana.
Atujue tuambie tu.
Watu husahau haraka sana sana. Man U tumekuwa tukifunga Arsenal. Hata kuna wakati tuliwafunga bao 8. Basi hatujaongelea mambo ya dowry.
I really like your Manchester history. Endelea kutupea history. Mabao 8.
Tuliwafunga bao 8, hakuna mtu aliongea. Tumekuwa tukipiga hawa Arsenal home and away. Hakuna mtu ameongea. Lakini jana watu wamefunga offside. Na bado hii game jana tulikaona katikati.
Unajua hakuna siku utaambiwa ati huyu msichana alikuwa amelala hivi ndio hii mimba ikaingia, ilikuwa amelala sijui kwa choo ama wapi.
Walitufunga. Sasa wewe tuko kwa mambo ya mpira, usharuka kwa kitanda.
Ilifungwa. Period. Ndio hiyo ilikuwa ndani. Sasa usituambie ati mlikuwa off ama mlizalishwa.
Sasa okay, fans kama mlioji, unajua kuna watu wengi tu wanaongea hii game jana hawakuoji. Juu unajua hiyo game masaa ilichezwa, watu wengi hawakuangalia hii game. But mimi niliangalia hiyo game.
Kwa hivyo ulitaka watu waangalie ndio mshinde.
Hiyo game unajua mahali huku unaambiwa hata bibi ya sub chief alidance, lakini unadanganywa. Hukuwa huko, hukuona. So hii game venye tulicheza Manchester United, by the okay, starting lineup tulianza vizuri. But mvua ilianza, tulifunga, in fact tulifunga, tulitangulia kufunga. Rasmus Hojlund alitembea. Hakuna defense ya Arsenal saa hii.
Very good. Mwanamke huwa anatangulia kulala chini.
Hakuna
Mlitangulia?
defense ya Arsenal saa hii.
Wanyama.
Nani huwa anatangulia chini?
Wanyama hizi zako ni mbaya mbaya leo.
Obvious the lady.
Hata mwanaume anaweza lala chini, si lazima mwanamke alale chini.
Ai, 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 ai.
Lakini wewe ndio usitaki kuongelea maneno naongelea mimi, unanilazimisha niongee hiyo maneno, mimi niko kwa mpira.
As usual the lady.
So Hojlund alikimbia na hawa vijana vizuri akafunga. Tulikuwa tunaongoza game. Shida ilikuja second half. Hojlund alikuja akaumia. Yoro pia akaumia. But hata bao yao ya kwanza Gabriel Jesus, okay, fans wataniambia, mtu alioji game ataniambia kama ingekuwa Premier League hiyo bao ingetolewa.
Obvious mna rely kwa
Gabriel alikuwa offside, a big offside. Ilikuwa offside kubwa sana. Yeah. Ilikuwa offside and then bao ya pili tulikuwa na kijana Junior hapo ndo alisababisha hiyo bao. Which means kama kungekuwa na Martinez hapo hiyo bao ingefungwa. Tungekuwa na Luke Shaw hapo hiyo bao ingefungwa. Ukiangalia squad tumeenda America, Luke Shaw yuko, Martinez, tuna Kobbie Mainoo, Hatuna Bruno, Hatuna Wan-Bissaka.
Wan Bissaka.
Ah, Wan-Bissaka alicheza.
Wan-Bissaka si ako kwa mnada? Lakini ako mnada.
Hatuna Mainoo, hatuna Garnacho. So unaona first team ya Manchester United hatukuwa. Alikuwa ameweka kina Casemiro na vijana wadogo, unaona? Yaani tunajaribu kujibuild like unajua Friendly, okay, friendly ni wakati wa kujipima nguvu.
Ojila ni kijana mdogo.
Lakini friendly ikifika mahali unafungwa bao 4, hiyo nayo imeturn kuwa chaotic. Hiyo sasa si friendly, hiyo ni kama maandamano sasa.
Unajua?
Sisi tulicheza, okay, mimi hiyo game ilienda hata okay, ni kama Ancestors ndio walifanya tukaenda penalty ama sijui kuliendaje. Hiyo game tulienda 1-1. Juu hiyo bao ya Gabriel Jesus ilikuwa offside. Hata venye tulienda penalty tuliwashinda. Tuliwapiga 4-3.
Penalty hainanga maneno bwana.
Onana alishika penalty hapa.
Wewe umesahau penalty mlienda mkachapa
Which means hii ni team.
nini German Europa Cup inaitwa Europa.
Hii ni team, hii ni team. Hii ni team.
Wakichapa na Villarreal wakachapa penalty 10 na ngapi?
Hii ni
Wakacheza siku mbili na bado hamkushinda, kwani yeye ilikuwa penalty?
Manchester ni hii team uko jikoni umekosea kidogo, umeweka chumvi kidogo, imepita kiasi. Lakini Chelsea mwenye anaongea na Bayuka hapa ni kama hata umemwaga mboga sasa, hujaweka chumvi mingi, umemwaga kabisa na unaongea na unaongea, utakula nini?
Afadhali sasa afadhali umwage na ulale hivyo ujue ilikuwa imeharibika.
Hebu ngoja, tunakuja kwa hiyo story ya Chelsea.
Utakula nini?
Mr. Wanyama.
Yes sir.
Arsenal last season wamepush. Okay, for the last two season Arsenal wamekuwa wakisukuma Man City up to the wire. Sijui ni Man City imekuwa.
Man U ama Man City?
Naongelelea Arsenal, Man City. Arsenal imekuwa ikisukuma Man City up to the wire. Na ukiangalia game yao against Manchester United, of course they are arch rivals.
Walituibia.
Either waliwaibia,
Chelsea walituibia.
unaingiza mpaka Chelsea kwa hiyo mix.
Walituibia hawa, walituibia.
So ilikuwa ni combine Arsenal na Chelsea ndio mkachapa.
So umecheki game, umeangalia strength ya Arsenal. Is it that Arsenal waliangukia hii matokeo ama they are still a force to reckon with when it comes to Premier League? And then you can also talk about performance ya Mason Mount. Nasikia he was the man of the match upande wa Manchester United. Is he improving? Okay, what were the improvements ambao uliangalia kwa timu yako
Ni nguruwe zote.
Mimi okay,
Manchester United?
Okay.
Manchester United actually siwezi sema Manchester kuna mahali wanaenda kwa sababu ukiniambia ati Bruno hakukua, fulani hakukua, Shaw hakukua na my friend ni kujitu ule kijana amewekwa pale, hajawekwa pale kwenda kufanya zile no, pia anatafuta
Nimeulizwa mimi.
Nafasi.
nafasi na hii ndio wakati sasa players ndio sasa wanasema wasema sasa huyu hawataenda, watabaki. Uwezo ukaniambia tu wenye walikuwa pale ati walikuwa watoto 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 wakae na mama yao. Kama mama yao ni Manchester, basi kae na hao watoto wenu. Wacha kutuambia mambo na ati walikuwa watoto. Hujula ni mtoto.
Marindi.
Umeniuliza mambo ya improvement, eh? Jana venye tulikuwa, I think Ten Hag kuna kitu anajaribu kufanya hiyo defense line. Jana alikuwa amejaribu kupana Yoro na Maguire. Mahali alikosea tu ni fullbacks.
Sema Oria. Oria na Maguire.
Fullbacks zilikuwa zinavuja kidogo. I think mostly kuna kitu tulikuwa tunajaribu kucook kwa midfield but haiko ina work. So defense line na striking. Defense line ilikuwa imesimama vizuri but tulikuwa tunacheza ball kutoka kwa defense mpaka kwa striking. Midfield yetu haikuwa inafanya, haikuwa inafanya.
Ilikuwa inaruka. Mpira ilikuwa inaruka by the way.
I think Bruno mostly anakuanga anacheza very key role kwa hiyo midfield plus Mainoo. So for now najua Ten Hag hajacheza game mingi na Mount, so hajamuelewa.
Hey, one season.
Mount, okay, Mount last season amecheza hata game tano kweli?
Oh.
Last season.
Hey.
Alikuwa anasema alikuwa anacheza kwa wing ya kitanda.
Hey. Hey.
Last season Mount hajacheza game mingi last
Alikuwa OC.
Ati?
season. Alipata injury zi nini ako
Sio injury. Okay.
off.
Chelsea ikishinda Manchester.
Sasa
Zilikuwa ngoja, zilikuwa zimebaki bado game ngapi ligi ishe?
but my friend, mimi ndo nimeuliza swali.
Mount alikuwa
Si ngoja nijibu alafu utani correct baadaye.
najaribu kucorrect mahali unaona unaweza ukatudanganya. Tulikuwa hapa wote.
But hata fan ataniambia ukweli, Mount hakucheza game mingi last season.
Mainoo
Yeah.
lakini alikuwa na Ten Hag last season.
Kwanza hata tulinunua Mount, ilikuwa second leg.
Ilikuwa first leg.
We
Ilikuwa first leg. Okay.
Ilikuwa
wacha
Yeah, but alipata injury akaenda sana.
pre-season last season.
Amekuwa injury akapona akarudi
alianza mpaka we Mount ligi ikianza alianza mpaka akaenda akachanganga mpaka lineman tukiona wote.
But alikuwa out of form.
Akajenga mpaka na huyo ndio Mount.
Alikuwa hakuwa kwa form.
Si alijenga line man, uliona?
Okay, wacha mimi ni deliver kitu nilikuwa nasema kwanza. Unajua arguing na kuprove a point ni vitu mbili tofauti.
Lakini si alijenga line man.
So jana mimi mtu alikuwa imeimprove sana.
Iko clip ziko.
Okay, sana Yoro venye okay tackles mingi akiangalia kwa hiyo defense. Yeye ndo alikuwa anapiga. I think Ten Hag anajaribu, unajua Yoro is a new blood in Manchester. So yeah, I think anajaribu hiyo defense line atapatana na nani na nani na nani atacheza nani na nani, lakini kitu ilimshinda jana ni midfield. Midfield juu Mount alikuwa okay, Mount alikuwa anapata mpira mingi but kuisupply ilikuwa inamshinda.
Wasteful as usual.
Alikuwa okay, final pass zake zilikuwa putu, hazikuwa zinafika.
West.
Alafu control ya game, unajua sasa midfield ndo kila kitu ya team.
Ya team.
Ilimshinda sana kwa control ya midfield. Lakini improvement sana sana, okay, Yoro alicheza vizuri. Hojlund pia alicheza vizuri although aliumia akatoka. Okay, yani watu walicheza vizuri wote walitoka. Ilikuwa bad luck. And then Onana pia jana alicheza vizuri sana, alikuwa alipiga saves fit fit. Yeah.
And how do you take it that ukiangalia the whole of last season Manchester United was among the teams zile ambazo ziliathirika sana na injury? Na it was one of the zile reason Ten Hag alipeana kuwa zilikost sana timu yake. How do you take it as a Manchester United fan? Hii ni pre-season, mna already mnapoteza your new signing ambao is a high profile signing. Just around 10 minutes to the match ako na injury. Huwezi jua hiyo extent of that injury. Again, I think Hojlund was one of your dependable attackers. Pia alichechemea akitoka. So mahali huko sahi, are you still worried maybe hii kitu inaweza kuwa inaendelea kwa
I'm very much worried why? Ratcliffe na Manchester United community, they have to work, inafaa wafanye kitu kuhusu medics. I think shida iko kwa hao madaktari wa Manchester United because you remember kuna player alikuwa na injury, kwenda kwao ikasemekana ana injury. Ulisikia kitu kama hiyo? So I don't, sijui ni kama ni medics wa Manchester, I think ni medics wa Manchester United sababu mtu ameumia kama ankle kidogo tu, kitu inaweza kaa 2 weeks. Tunaona timu zingine mtu anaumia kitu kama same anakaa 2 weeks nje, unasikia Manchester United mtu anakaa 1 month, 3 months. So like Yoro is a new sign, tumeweka hapo pesa.
Yes.
Akipata injury sahii na new season inaenda kuanza na unaona shida bado. Unajua tulikuwa tunajaribu kutengeneza mali tuko na shida na tumepata solution ya hapo, na hiyo solution bado amepata injury aende nje, unajua itakuwa loose kwa team,
Yeah.
Rudisheni Varane tu.
itakuwa loose kwa team. And I think we should do something about the medics. Medics wa Manchester United wako na shida. And I think
Sema quacks.
na Ratcliffe alisema football kwa Manchester si shida tu kwa uwanja, kuna shida bado nje. I think at address hiyo issue na kila kitu itakuwa sawa. Yeah.
Okay, now here comes a man mwenye aliletwa kwa team kusaidia hii timu waone kama project yao itaanza kumaterialize. This is Chelsea.
Rudban.
Chelsea ilikuwa inaonekana ilionyesha little improvement towards the end of last season. But after all, owners wakasema that's not enough. Pochettino itabidi atembee. Labda kukuje mtu, labda sijui kama ni philosophy, I don't know what they think and what they want. Enters Enzo Maresca. The first match they were losing. Wakakomboa, wakaisha 2-2. We were here and we had two Chelsea guys here. Wakasema kama mechi ya kwanza watu wajajel, yani pia wakakuwa na tashwishi ni kama Ten Hag haonyeshi ni kama atasaidia hii team. Then kukakuja another test yesterday against Celtic. Timu iko serious kidogo kuliko Wrexham.
You know Chelsea niliwaambia hapa kuna mtu alikuwa anasema tuwapee game nne, mimi nikamwambia hata game nne ni mingi, tuwapee game mbili na already ya kwanza ndio washapigwa na season ijaanza. Chelsea ni, I'm sorry to kutumia hii mfano,
Rika yetu ni Real Madrid bwana, achana hizi ma Celtic bwana.
Chelsea ni kama wewe huyo mwanaume mwenye ako na shida anaoa bibi, wakienda ati hawazai, na yeye mwanaume mwenyewe ndio ako na shida. It's high time huyu mwanaume aende hospitali apime kwanza, sababu hao wanawake wote anaoa wanaweza zaa, yeye ndio hana nguvu za kuzalisha. Aache kusingizia hawa wanawake.
Fafanua mfano yako.
Chelsea Wanaona macoach ndo wako na shida, ila hali Chelsea yenyewe ndio iko na shida.
Bana.
Why say so? Chelsea last season ndo walinunua sana. After kununua sana wakaleta Pochettino. Okay, Pochettino ako na record, abebangi vikombe, lakini Pochettino amekaa England, anajua venye Premier League huchezwa. Ni coach mkomavu, amepeleka Tottenham mpaka Champions League final.
Yes.
Akanyang'anywa na Man City, of which ilikuwa game ngumu, na Liverpool, of which ilikuwa game ngumu. And huwezi sema unaweza futa Pochettino ulete Enzo Maresca ati anaweza perform. Chelsea wanafaa warudi kwa drawing board. Ukiangalia Chelsea venye Pochettino alianza akiwa down, but alianza kupanda gradually. Games zikiendelea kuisha ndo I think the last 10 games aliwin almost 8, ndio? Yeah, alicheza vizuri sana. Shida ya Chelsea haiko kwa coaches. And kama management ya Chelsea ingekuwa inanisikiza saa hii, huyu mtu wa kipara wameleta. Unajua wameona watu wa vipara wanafanya vizuri. Kipara ya Man City inafanya vizuri, kipara ya Manchester ilibeba FA, sijui kipara ya nani inafanya vizuri. So wanataka kucompete vipara. No, Chelsea wangeacha Pochettino akue na Pochettino, I'm very sure. Unajua now that last season ilikuwa new players, new coach. Wangempea time na aliprove. It's like sisi Manchester United, Ten Hag alikuja alikuwa chini, lakini amekuja game za mwisho mwisho amecheza vizuri na akabeba mpaka FA. Wangempea time. I'm very sure next season Chelsea ingeshikika. But now wamefuta coach, wameleta Enzo Maresca. Aluta continues. Chelsea mtafungwa kufungwa.
I'm surprised how you've been given time by Wanyama to talk all that without interjecting.
Unajua saa zingine
Sinaongea fact.
Wanyama, why are you this
unaangalianga tu,
Naongea fact.
humble?
saa zingine unaangalianga kama viongozi wa Kenya, top leaders wa Kenya wakiongea, unajua tu hii, wacha tu waongee.
Naongea fact. Naongea fact. Naongea fact.
Wacha tu waongee, waongee.
Unajua kitambo, sijamaliza, acha nimalizie.
Now, okay.
Kitambo wazee wa kitambo, mwanaume akiwa na wakiona mwanaume umeoa bibi wa kwanza ameenda, hujazaa naye, wa pili ameenda, walikuwa wanaita mkutano.
Bana, hizo mifano bana, hizo mifano wewe ni kama unataka kununua vitabu za vitendawili za Raila bana.
Na leo mnapenda mifano za mabibi.
Wacha kutusumbua na hizo vitabu za vitendawili. Fanya hivi, angalia, mimi najua, angalia.
Walikuwa wanachukua.
Okay, Chelsea.
Mmepokea ine kutoka kwa Celtic. Na apart from hiyo ine tu, there was a possibility mngekula 10. Si ati hiyo ine yole mngekula 10.
Ukweli, ukweli, true, ukweli.
That was a very funny Chelsea. Is it that
Unajua mimi hupenda kusema ukweli.
Yes.
Kama umetoka kwa familia baba mama ni wachawi, sema tu by the way, ule mtoto aliuawa wa jirani, alikufa wa jirani, hii kifo ilitoka kwetu.
Good.
Haina haja nijipikishe pikishe makona kona kama ndugu yangu hapa, na unajua shida iko. Mimi from the word go, leave alone hii game, nilikuwa nishasema huyu mtu wa kanywela hapa, huyu Badiashile, huyo mtu sio defender. Wamemweka hapo. Hiyo game sasa ya jana alifanya nini? The useless coach amechukua sasa James amemsukuma pale mbele, ameacha Badiashile yani.
So who will struggle?
Okay, do think
Between you and us, who will struggle?
Listen, listen.
Ikiwa hata kupanga timu imemshinda, who will struggle now?
Chelsea, no, Chelsea, Chelsea, no. Chelsea, kuna maadvisors kwa hiyo defense tu, kuna mtu John Terry ako pale, na John Terry itafika mahali naambie Maresca fanya hivi, fanya huyu na huyu iwe ndio defense mid at least unaona for the Manchester United hawana ule mtu alikuwa akachezea klabu anaelewa tradition ya Manchester United as we speak.
Eh. Ah. So
Unaona? But for Chelsea in advantage, Terry ako pale, anaweza fanya nini?
bro, you are lying. You are lying, bana. You are lying. You are lying in front of camera.
Anaweza fanya nini?
But Shaya amekaa Chelsea msimu ngapi?
Sijasema mambo na kukaa.
Eh. So what you mean about history?
Huyo mtu nimemkataa tangu hata akiingia.
What are you talking about history?
No.
No.
Mimi no, but last season was his first season.
Eh. So Chelsea nani amekaa sana? Eh, exactly.
Mtu amefaa pale, mtu amekaa pale za Chelsea ni akina Reece James na Chilwell.
But hata wako kwa first nini, first lineup ya Chelsea?
Sawa. No, James amekuwa aking'ang'ana, amekuwa na mainjury zake, Chilwell amekuwa na mainjury zake, but at the moment wachana
Exactly. Eh. But Maguire amekuwa hapo sasa ngapi kwa Manchester? Amekuwa So usiongelee mambo ya history bana.
huyo Mungu wenu. Wachana huyo Mungu wenu. Sasa Chelsea inaweza badilisha hiyo formation yao nao madefender.
Harakisha kidogo.
Mtu nataka atoke kwa hiyo klabu, atoke. Hata kama ni hasara klabu ipate. Ni huyu mtu wa kanywele huyu Badiashile. Huyo mtu in fact sio mchezaji.
Ni mkulima.
Huyo sio mchezaji.
Okay.
Ni mkulima.
Okay.
Angalia, mtu asijaribu kusema ati Chalobah anaenda. Chalobah anaweza fanya vizuri 100 times kuliko huyo mtu bwana.
Ni shabiki wa Chelsea anaongea.
Shida ya Chelsea kuhusu Badiashile na Chalobah ni ile niliwaambia tu, mtu unaamua kuuza sufuria ama TV ama kiti ulipe rent. Sasa Badiashile ni sufuria imetoboka. Ukienda kuuza
Hai, utauza pesa kidogo sana.
Si ndio what?
itapimwa kwa kilo.
That's why nikasema no need. That's why nikasema haina haja.
Kwanza kwa market ya England.
Angalia, nikasema haina haja hata auzwe.
Wow. Hata afadhali upeane bure.
Wapeane tu kama vile wameachilia Malang Sarr, eh? Aende. Kuna mang'ombe zingine ziko tu hapo nyingi nyingi. Kuna mang'ombe nyingi akina Sterling.
So what I think for Enzo Maresca at Chelsea, okay, he can be given time because you said
Which time? Where? For what?
He's a head coach of Chelsea. Ni head coach wa Chelsea.
you might like options.
Una uta jam
Okay, anaweza pewa lakini no.
You might lack options.
utajam tu hapa.
Anaweza yes, anaweza pewa time lakini pia asikize au wenzake, asikize na nini nitakana ifanyike, ajaribu kuangalia tradition ya Chelsea as a club.
Wewe.
Guys, inaonekana hii debate hatutamaliza leo. Fan ukiwa hapo nje pia uko na opinion yako. There's a lot labda hawa hawajasema yenye pia wewe ungefeel ina affect timu yako. So just go down there. Tupatie comment yako. Na as you comment, hebu tuambie what do you think about those two coaches? Even not two coaches. Sana sana Enzo Maresca is the new person wa sasa hivi. So for me I just think Enzo Maresca anafaa tu kujua kitu number one. Kwanza motivate timu yake. Ya pili, high line defense kwa Premier League sijaiona ikifanya kazi anyway. Kwa hii EPL ile mabao atafungwa hata amini. Wacha hivyo ilikuwa Celtic peke yake.
Abebe gunia.
He said ati Chelsea fans should expect to maybe Chelsea itafungwa. Juu hii system kabla ieleweke watafungwa. Lakini hii system wacha kueleweka, haitafanya kazi. It will not work.
Atakutana na Leicester iko na njaa.
It will not
Atakutana na Leicester iko na njaa.
It will not work.
Tamlima.
So hebu tupatie closing remark yako tu.
Okay guys, mimi ndasema hivi. Nao tumebakisha wiki moja ama wiki mbili ligi ianze. And it's a new season, kuna new faces. And sisi kama Manchester family tumejipanga, tuko sawa. Ukiangalia hata kutoka kwa Chelsea, unajua Chelsea walikuwa tuna jezi ya blue. Sasa tumeambia watu wa Chelsea venye jezi ya blue ka. Jezi yetu ni very classic, which means sisi tuko sawa kabisa. Na tukianza mambo yetu ya Manchester, aka katimu ka Kenya kana sema tukalitufunga aka. Wacha tukutane kwa ligi.
Kwa haraka.
Ni katimu tumekafunga sana, hatuna shida nako. Sisi tuko na imani na Ten Hag ata deliver, na kwanza tutaanza kuchukua kikombe ya kwanza kupiga hawa walevi tunapiganga tena.
My friend, sometimes naangalia huyu jamaa akiongea
Sawa sawa, piga closing remark yako. Yes.
upande wa Chelsea.
Yeah.
Bana, Chalobah tu aende, nani Badiashile aende. Mimi sina maneno mengi.
Sell Badiashile. Hiyo ndio kauli ya Chelsea.
Badiashile aende.
Tupatieni hapa Badiashile tumtumie.
Chukua, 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 chukua. Chukua na hata tuwalipe.
So guys, mazee, subscribe, like and comment.
Mchukue na tuwalipe. Chukua na tuwalipe.
Bye.